Siku nyingine tena tumepata bahati ya kumtembelea Mama Kijo Bisimba. Huyu mama ni mmoja kati ya wanaharakati ambao wameweza kufanya mambo mengi sana hapa nchini Tanzania kutetea haki za binadamu. Alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha haki za binadamu LHRC ambacho kina makao makuu yake pale Makumbusho jijini Dar es Salaam. Lakini wakati anatuaga alituambia kwamba yeye anaondoka anaenda kanisani kuimba. Sasa tunatamani tujue kwamba kanisani anaimba sauti ya ngapi? Na vipi ameshatoa albamu yoyote mpaka sasa au na kwaya ambayo anaimbia? Mama Kijo.
Naam.
Ulituaga unaenda kanisani kuimba, nakumbuka watu wakawa wanajiuliza mama ambaye alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha haki za binadamu ni kweli anaelekea kanisani kuimba?
Nilichowaambia ni kwamba ninakwenda kuendelea kuimba kwa sababu mimi ni mwimbaji siku zote, isipokuwa sasa nilipostaafu nimepata muda zaidi wa kuweza kwenda kuendelea na kuimbaji. Mimi ni mwimbaji wa kanisani na naimba katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Kurasini, Dar es Salaam, na mimi ni mwenyekiti wa kwaya. Na umetaka kujua naimba sauti ya ngapi? Mimi naimba sauti ya pili. Mimi ni mwimbaji wa sauti ya pili, na kwenye hii kwaya nimekuwa nikiimba tangu mwaka 1979 mwezi wa 11 na naendelea. Na kwa sasa mimi kama nilivyosema ni mwenyekiti wa hiyo kwaya.
Sasa hivi na ambapo umepata muda mwingi hasa katika swala la uimbaji wa kanisani, kitu gani kipya umeweza kukileta katika kwaya au kitu gani kipya ambacho ni tofauti na vile ambavyo ulikuwa uko busy huku na huku?
Naona sasa hivi nimeweza kufanya ni kwamba wakati ule nilikuwa mara nyingi sipati muda wa kwenda kwenye mazoezi. Mazoezi naenda, lakini saa nyingine unaenda kwa kuchelewa au unaenda mara moja tu kwa wiki, wakati ambapo mazoezi yetu ni mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo sasa hivi najaribu, ingawaje ninakaa mbali, kwa sababu mimi niko huku Mbezi na kanisa langu liko Kurasini. Pamoja na umbali, lakini kwa sababu nina muda wote nilionao, ninajipanga vizuri na naweza kufika kufanya mazoezi. Na baada ya kustaafu pia tulikuwa tunaendelea kurekodi mkanda wa video kwa sababu kwaya yetu sasa inatimiza miaka 50 tangu ilipoanzishwa. Kwa hiyo tuna vitu vingi sasa tunavyovifanya. Niko kwenye kushughulikia, tumeunda kamati ya kushughulikia hiyo jubilei ya miaka 50 ya kwaya. Kwa hiyo tuna vikao mbalimbali, tunakutana na watu mbalimbali, tunafanya hizo recording ili mradi tuweze kufanya hiyo shukrani yetu ya miaka 50 vizuri.
Novemba 8, 2015 ni siku ambayo ulipata ajali ya gari. Lakini ulipopata ajali viliibuka vitu vingi. Wengine walisema kwamba ajali ile ilitengenezwa kwa namna moja ama nyingine. Na nikikumbuka kwamba wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatetea haki za binadamu kama mkurugenzi mtendaji. Unaweza kuizungumziaje hii kitu? Unahisi kwamba ni kweli lile kitu jambo lilosema kwamba ilikuwa imetengenezwa ilikuwa ni kweli?
Kusema kweli hilo jambo kama unavyokumbuka vizuri, hiyo tarehe 8 mwezi wa 11 ilikuwa ni jambo kubwa na lilikuwa la kutisha na lilibadilisha maisha yangu kwa kweli, kwa sababu kwa muda mfupi tu maisha yangu yalibadilika kabisa. Nimekuwa tena sio mtu niliokuwa mchacharikaji, mkimbiaji. Ile ilikuwa ni ajali. Na kweli watu wengi, hakuna wengi naongea nao hawakubali kwamba ilikuwa ni ajali ya kawaida, wanafikiri ilitengenezwa. Mimi siwezi kujua kama ilitengenezwa kwa sababu mimi nilikuwa kwenye gari nikashtukia tu limepigwa, na baadaye sikujua kilichoendelea mpaka nilipojikuta niko hospitali. Kwa hiyo kama ilitengenezwa ama haikutengenezwa, kikubwa ni kwamba nilipona, kwamba niko mzima. Na baada ya pale tunaona kuna mambo yalifanyika. Kuna watu walikamatwa, vijana wadogo walikamatwa wawili, wakisemekana ndio walikuwa wanaendesha ile gari iliyotugonga, na tulienda mahakamani na mahakama iliwatia hatiani na kuwapa adhabu. Basi mimi kwa upande wangu hilo lilikwisha na naendelea na maisha.
Pia baada ya wewe kuondoka katika nafasi yako ya kama mkurugenzi mtendaji wa LHRC, ni kwamba watu walihisi labda ni uoga ulikuingia, kwa sababu tukiangalia kwamba ajali ilitokea Novemba 8, 2015, alafu 2018 miaka kama miwili hivi au mwaka mmoja na nusu ukaweza kupisha madaraka yako ukamwachia dada Anna. Je, unakubaliana na tuhuma hizi kwamba uoga ulikuingia ndio maana ukaamua kuondoka ukasema maisha mengine yaendelee?
Hapana, hilo neno la uoga hakuna. Unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Ningekuwa nimepata ajali, sikupata ajali, mimi nilikuwa nimepanga Kuacha kazi au kukamilisha ile kazi, kwa sababu niliifanya kwa muda mrefu. Nilikuwa nimepanga kuikamilisha nadhani kwanza nilikuwa nimejipanga mwaka 2004, lakini ikashindikana. Kuna mambo yalitokea shirikani. Mwaka 2007 nikaomba bodi kwamba nimechoka kweli, kazi ni nzito, naomba nipumzike. Wakaniruhusu nikaenda masomoni. Nilivyokaa miaka 3 masomoni, nilivyorudi wakaniomba niendelee. Na nilivyoendelea wakaniambia wataweza kuniruhusu, yani baada ya miaka 5 wataniruhusu. Na hiyo miaka 5 tu ilivyofika, kwa kweli niliomba kuondoka na haikuwezekana mwaka ule, kwa sababu tulikuwa bado tuko kwenye mchakato wa kumpata mkurugenzi mtendaji. Tukampata. Unajua mimi sio mdogo sasa hivi, nimeshapita. Kwanza ningekuwa serikalini ningeshastaafu tangu mwaka 2014, lakini kwa sababu huku kwenye mashirika yetu unaenda kwa nguvu ilivyo, ndio maana nikaendelea mpaka mwaka huu wa 2018. Kwa hiyo sijaogopa, na sio kuogopa tu, kuna wengine wasema nimenunuliwa. Kuna waliosema eti nimenunuliwa ili niachie. Hamna mtu anaweza kuninunua kwa lolote lile. Mimi kwa sababu ile ajira ilikuwa kwangu mimi ni kazi, nilikuwa naipenda sana na ilikuwa inanisukuma yani kujisikia kweli mimi ni mtu na kuna vitu ninavyovifanya vinaonekana. Kwa hiyo nisingeweza kuogopa, nisingeweza kununulika, isipokuwa umri umefikia, muda umefika. Alafu kama wanavyosema pia, baada ya kupata ajali kasi yangu pia ilibidi ilipungua kidogo, kwa sababu nilipata ajali alafu baadaye tena nikapata madhira mengine, nikapata shinikizo la damu, nikapata tena shida na yenyewe kanichukua muda tena kukaa hospitalini na nini. Kwa hiyo ilibidi tu kasi imepungua na muda wa kuondoka umefika, ilibidi tu niondoke.
Maisha yanaendeleaje sasa baada ya ile ajali? Maana tunaamini kwamba ulipopata ajali ndio ulikaa hospitalini muda mrefu, lakini kama ulivyosema iliweza kusababisha shughuli zako kadha wa kadha kurudi nyuma, lakini pia ukawa umegusia ulipata tatizo la shinikizo. Maisha yanaendeleaje sasa baada ya kukumbana na haya matatizo?
Maisha yanaendelea vizuri kwa sababu sasa hivi kwa vile nimestaafu, ninakwenda kwa ule mwendo ambao ninaweza. Yaani sina kukimbia. Kwa mfano nilipokuwa kazini, pamoja na kwamba nimekuwa na hali hii ya kupata ajali, ilibidi lazima niamke asubuhi sana kwenda kazini, na unajua lazima nifanye mazoezi. Baada ya shida zile lazima ufanye asubuhi mazoezi. Kwa hiyo sasa inabidi uamke mapema sana ufanye mazoezi, ujiandae uende kazini. Lakini sasa hivi ninakwenda kwa muda wangu. Ninaamka, ninafanya mazoezi kwa wakati, nimetulia. Naendelea vizuri, bado niko kwenye kupona, sijaweza kukimbia. Wajukuu zangu wananiambia tushindane kukimbia, bado sijaweza, lakini angalau ninaweza kutembea, situmii magongo, natembea kwa miguu yangu, ingaji taratibu, sina haraka.
Tukimalizia na hilo na swala hilo la kwamba sasa hivi unaweza kufanya shughuli zako mbalimbali ukiwa hauna haraka yoyote. Natamani kujua ratiba yako sasa hivi. Kwa mfano ukiamka asubuhi unafanya kitu gani? Yaani ratiba yako kuanzia asubuhi kwa ufupi ukituambia mpaka jioni inakuwaje sasa hivi?
Sasa hivi nikiamka asubuhi huwa nafanya mazoezi. Kuna mazoezi nimeandikiwa kabisa na daktari ya kufanya mimi mwenyewe. Nikimaliza mazoezi, nikishaoga, ninapata kifungua kinywa. Nina ofisi yangu ndogo hapa nyumbani. Ninaingia ofisini kwa sababu sasa hivi nimejikita kwenye kuandika vitabu, na sasa hivi kuna vitabu viwili ninaandika. Kwa hiyo nikifika ofisini naanza kujipanga, naendelea na uandishi au natafuta, nafanya utafiti, kwa sababu kwenye kuandika lazima pia ufanye utafiti. Kuna kitabu ninaandika kinanihusu mimi na kazi yangu ya haki za binadamu. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikabidi nirejee vitabu. Kwa mfano ninaandika jinsi ambavyo nilishughulikia swala la wasichana watatu wa Kimasai kule Morogoro. Nirudi kwenye vitabu ambavyo nimeandika pia kuona hivi ilikuwa tarehe ngapi, mambo yalikuwaje, kujikumbusha, alafu naingia kwenye kitabu changu. Kitabu kingine ninaandika ni cha miaka 50 ya kwaya ambayo naimbia, na kwenye hicho kitabu nacho kuna mambo mengi. Kwa mfano kuna wakati tulifanya sherehe ya kumpongeza aliye askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Askofu Alex. Alikuwa mwimbaji mwenzetu afu akapata uaskofu, tulimpongeza sana. Narudi kuangalia hivi ilikuwa mwaka gani, kuna picha zozote naweza nikazihusisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninakaa ofisini mpaka mchana, nikienda kula, nikitoka hapo ninarudi tena ofisini. Ikifika jioni kuanzia saa 12 nafanya mazoezi ya kutembea, natembea kwa muda wa saa nzima, alafu nikirudi ni kupumzika na kuangalia TV na kusikiliza habari na kucheza na wajukuu zangu kabla hawajalala.
Ameweza kutuambia sasa hivi anaandika vitabu viwili. Lakini pia amegusia swala la ofisi. Mimi natamani kufahamu hiyo ofisi yake iko wapi?
Ofisi yangu iko hapa hapa nyumbani. Nilipokuwa nakaribia kustaafu, Niliona kwamba ningependa kuwa na ofisi, kwa hiyo nikatengeneza chumba kimojawapo kilichokuwa hapa ndani nikakitengeneza kuwa ni maktaba, lakini pia ni ofisi ambayo ina kila kitu ambacho ofisi inakuwa nacho. Nilikuwa najaribu kuigiza ofisi niliyokuwa nayo pale Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Mpenzi mtazamaji wa Maisha Baada, naamini tutaweza kuweza kuiangalia hiyo ofisi yake. Tunaruhusiwa mama kuweza kuiangalia?
Bila shaka ni ofisi ya umma tuseme, mtu yoyote akija anaruhusiwa, sio ya siri.
Tutaweza kwenda kuiangalia, lakini wakati huu mimi napenda kufahamu kitu kimoja kutoka kwake kwamba amefanya vitu vingi sana, na kwa sababu kama unavyoangalia kwamba ni mmoja kati ya watetezi wakubwa ambao walikuwa wakitetea haki za binadamu. Lakini kwa haraka haraka napenda labda tu atuambie hata mambo matatu ambayo anaweza kujivunia yeye kama yeye, ambayo aliweza kuyafanya, alitetea na akaweza, na mpaka leo anajivunia kwamba nikikumbuka jambo hili lilikuwa hivi, lilikuwa hivi, lilikuwa hivi, aisee, nahisi najivunia mimi kuwa mtetezi wa haki za binadamu. Labda tukumbushe mama lakini.
Ya, kwa kweli kama unavyosema nimefanya kazi miaka kwenye kituo miaka 22 na mambo yaliyofanyika ni mengi sana. Lakini kama unavyosema yale ambayo ukiinuka tu unaona ni ya kuiangalia. Kuna wakati ambapo watu wanakuwa mambo yanatokea wanafikiri basi hakuna kinachoweza kuendelea. Lakini pale ambapo tuliweza kuinuka na kwenda kufuatilia na mambo yakageuka, inakuwa ni nzuri. Nakumbuka sana kwenye masuala ya kufuatilia ukiukwaji wa haki za binadamu. Tuliwahi kwenda Babati ambapo ilikuwa ni mtu wa kawaida tu, kijana wa watu ametoka kijijini Singida akafika Babati akaingia kwenye, akala mua kwenye shamba la mlima mua mkubwa. Alikamatwa akafanyiwa vituko vibaya sana, na alipopelekwa hospitali ilikuwa ni kufanyiwa maoperation makubwa, lakini badala ya polisi kuchukua hatua, yule kijana alipewa tu pesa na Mhindi akaambiwa akimbie, yule mwenye shamba akamwambia potea. Sasa sisi tulivyokuja kupata habari tuliweza kumwenda kumtafuta yule kijana, alikuwa ameshaenda kijijini, karudi kijijini kabisa, tukamtafuta, tukaja tukaanza kufuatilia haki yake mpaka tukaweza kumchukua yule mtuhumiwa na kumpeleka mahakamani, na kesi ikaendelea kule mahakamani, na kabla hajatiwa hatiani, bahati mbaya inasemekana amefariki, lakini angalau watu pale kijijini walijua kwamba kumbe watu wenye fedha wanaweza wakajaribu vitu wanavyofanya, lakini kumbe kuna uwezekano wa kuwa na kupata haki hata dhidi yao. Unaona, hilo jambo ninalikumbuka sana na kwa kweli linanifurahisha sana.